Naam, wajua mambo mengi huingia ushindani. Na huu ushindani huu ndio mara nyingine sisi hututoa katika mkondo wa maadili ya kisawasawa, hasa maulama, mashekhe. Mashekhe ilikuwa wao wawe na uongozi wa kuwatoa wale maamuma au wale ambao watu ni awam ambao hawakusoma, kuwatoa wao katika vita hivi vya kimadhehebu na kuwatia katika mkondo wa kuwa sisi ni umma mmoja. Sisi tunaweza tukatofautiana katika masala ya bismillahi, katika masala ya kunuti, katika masala mengineyo, na ikawa lakini haituharibii ile umoja wetu. Umoja wetu uko pale pale.
Mhm.
Na sisi yoyote yule ambaye tumemtagua kwa kiongozi, tusiangalie madhehebu yake, tuangalie ya kuwa ni mtu wa kisawasawa au si mtu wa kisawasawa. Yani lau kama tuweka haya mbele, basi tungekuwa wallahi tuko mbali sana sisi. Lakini kwa bahati mbaya imekuwa sisi hutukua zile tofauti zile ambazo wale mashekhe wametofautiana ki elimu, na kila mtu lakini akaheshimu msimamo wa mwenzake. Yani hawakutukuliana kiuadui, hawakutukuliana wao kwa kuwa madamu mwenzangu ana msimamo mwingine basi ni kwa kuwa huyu labda yani ni mtu ambaye manake lazima mimi nitofauti naye kiuadui, nimpe jina fulani, nimuite kwa jina kadhaa, nimfanye yeye kuwa manake yeye Uislamu wake una upungufu, bali hata kuna kukufurishana pia, waliyadhu billahi min dhalik, watu wakakufurishana kwa sababu ya tofauti za kimadhehebu. Haya ni mambo ambayo hakika kwa bahati mbaya yametuathiri vibaya, na kama nilivyosema kuna baadhi yetu, Mungu atusameh, tunazo hizi pepesa za sheitani za kutaka kuwagawanya wale ambao ni watu awam, watu ambao wao hawana pengine ilmu, hawakusoma. Basi wewe uwatie wale fikra kama kwamba yule ambaye yeye afanya vingine basi yule ni kafiri, au yule ni mtu ambaye yeye yani Uislamu wake una kasoro kwa namna hiyo yani. Lau kama watu walikuwa waelezwa kwa vizuri, hizi tofauti ziko, huyu ameshika hapa, huyu akashika hapa, kuna hadithi hii, kuna na hadithi hii, yani watu waweza kufahamu ya kuwa hizi tofauti si tofauti kubwa, ni tofauti ndogo, ni huyu ana hoja zake na huyu pia ana hoja zake. Unajua watu wakielezwa kwa namna hii watu huweza kufahamu, lakini watu huwa hawafahamishi hivyo. Mtu ataeleza msimamo wake kama kwamba ule msimamo wake tu ndio ulioko katika Uislamu, hakuna msimamo mwingine katika jambo lile. Basi pale uone sasa watu wakiondoka pale, wakitoka kwenye ile darsa, waona ya kuwa wale hawajui chochote, kumbe hawajui dini, wale hawakusoma, wale ni hivi, wale ni hivi, huwa namna hii yani. Kwa hivyo tukiwa namna hii basi kwa bahati mbaya huzidi kuwapoteza watu na huzidi kutia zile tofauti baina yetu, na huzidi kutia mara nyingine hata uadui baina yetu. Utaona mtu wewe umemtolea salamu hakujibu salamu, kumbe ni tofauti za kimadhehebu. Yani yeye amelishwa maneno na shekhe wake huko, mpaka akuona wewe sasa kwa sababu wewe hufuati ile madhehebu yake, basi unkuwa wewe kama kwamba wewe Uislamu wako una upungufu, au akuona wewe ni mnafiki, akuona wewe labda ni kafiri, namna hii yani. Basi kama mambo namna hii hakika husikitisha sana, na makosa ni kama nilivyosema ni kwetu sisi ambao ni mashekhe, au ambao tunajiita mashekhe, ambao sisi ndio tunatakikana tuwe mstari wa mbele katika kuunganisha Waislamu. Wallahu a'lam.